Natumai mu buheri wa afya na wazima, na tunashukuru Mungu na tunamrejeshea shukrani kutufikisha wakati na wasaa kama huu. Leo hii ningependa tuzungumzie kuhusu wasiwasi ama what we call anxiety disorder. Anxiety disorder. How comes? Wasiwasi ni nini? Wasiwasi ni kitu ambacho kila mtu amekuwa nacho aki-experience. Wengine wetu tumekuwa tukisema haki leo niko na wasiwasi ama nahofia kitu fulani. Sasa wasiwasi ni nini? Wasiwasi inaweza kuelezwa kuwa ni mwitiko wa mwili wako na vitu hatarishi kwa maisha yako vinavyokuja au unavyofikiria vinaweza kuja. Unaona, wasiwasi ni ile hali ambayo mwili wako unapata mwitiko kwa kile kitu ambacho unatumai kinakuja ama kinaweza kuja na ni hatari katika maisha yako ama afya yako. Now, wengi husema ni hofu. Inaweza kuwa ni kutokana na kila kitu, either kazi, pressure kutoka kazini, either ni pale nyumbani, fees ya shule ya mwanafunzi, mapenzi, pesa, uhusiano ambao sio bora, dawa za kulevya na mengine kadha wa kadha. Dalili za anxiety disorder ni kama zipi? Anxiety disorder ama wasiwasi, jinsi ambavyo wengi husema, hutofautishwa kufuatana na aina ya kitu ambacho kinasababisha au mazingira ambayo yanaleta ile wasiwasi ama ule uoga ndani yako. Sawa sawa. Kuna aina tofauti tofauti za anxiety disorder, ambayo kwanza kuna generalized anxiety disorder. Hii ni aina ya tatizo linalojitambulisha kwa kuwa na wasiwasi na uoga mkubwa unaodumu kwa kipindi kirefu, na unatokana na maeneo tofauti ambayo ni vigumu kuyadhibiti. Unaona, hii sasa ni ile ambayo ni ngumu sana kuidhibiti kwa upande wako ama kulingana na uwezo wako. Either ni kwa sababu ya uchumi, either ni kwa sababu ya shida, rafiki asipokuwa na majibu ambayo yanahitajika, maybe ni mtu wa mahali ikashindikana, kazini kwako maybe, na mambo ingine kadha wa kadha. Kuna ingine na zingine mingi mingi. Kuna separation anxiety disorder. Hii ni ile kwa wale ambao wametofautiana na kuachana kiasi. Kuna selective mutism, hii ambayo ni ile ni ya kushindwa kuzungumza katika maeneo ama baadhi ya watu wa Kenya ama mazingira ya Kenya kwako, mfano shuleni, kazini mara ya kwanza, maybe katika sherehe ama katika umati wa watu. Kuna hii ingine ambayo inaitwa agoraphobia. Hii ni ingine ambayo uoga wa kuwa na mbali na nyumbani. Hii ni kawaida yetu. Unapata maybe umevisit mahali mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unashindwa, hii mazingira inakaaje? Peta ningerudi tu penye nilikaa. Penye nimezoea. Lakini sivyo. Unaona? So, tujaribu kupunguza wasiwasi katika mwili zetu ama katika akili zetu ama katika afya zetu. Namna ya kujisaidia ukiwa na tatizo la wasiwasi ama anxiety disorder. Kitu ya kwanza, inafaa ujichanganye na wengine. You interact, socialize, ongeeni, changamkeni, chezeeni. Inakuwa vizuri sana. At least inakusaidia kupunguza ile wasiwasi. Na pia jitahidi kila wakati kukutana na marafiki zako. At least kikundi cha kusaidiana, muongee kidogo, moja mbili, mshirikiane kwa mambo ambayo yanakusumbua. Na pia unaweza ukashare na yule ambaye unampenda, hakuna tatizo. Then number 2, nini ambayo unahitaji kufanya ukiwa na msongo wa mawazo ama wasiwasi ama hii tatizo ya anxiety disorder? Inafaa ujaribu kuudhibiti.
Inafaa ujaribu kudhibiti, upate ushauri kutoka kwa specific counselors ambao wanaweza kukusaidia kudhibiti ule wasiwasi ama msongo wa mawazo ama anxiety disorder ambayo unaweza kuwa uko nayo. Pia inafaa usisahau ujifunze njia za kuelekeza mwili. Mfano, vitu kama meditation, mazoezi, vinaweza kuelekeza mwili. Na pia zaidi kuvuta pumzi kwa nguvu vinaweza kupunguza wasiwasi. Kuna ile like 3 times unapata at least unatuliza ile wasiwasi. And then zoea, jenga ile tabia ya kufanya zoezi. Zoezi ni muhimu sana, inakupatia una keep up, unakuwa active, akili inachangamka, wewe mwenyewe unachangamka, unapata ile wasiwasi pia iko. Mwili inakuwa vizuri sana. So jenga ile tabia ya kufanya zoezi, kwa sababu zoezi ni muhimu na itakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. And then pata usingizi wa kutosha. Usijinyime usingizi. Kuna wale wana watch movie mpaka usiku saa 6, saa 7 unalala, unaamka saa 12. What for? Lala usingizi wako wa kutosha ili upate kupunguza msongo wa mawazo. At least 7 to 9 hours inakuwa vizuri sana. Na pia kuwa mwangalifu na matumizi ya kahawa, pombe na tumbako. Wakati una wasiwasi, the more unaendelea kutumia hizi vitu zingine kama dawa za kulevya, huenda zikaongeza wasiwasi wako sana na inakuwa ngumu kuziwacha. Unaona, kama vile utumiaji wa pombe unaweza kukuongezea tatizo lako la kuwa na wasiwasi. Pamoja na kuwa na tumbaku huonyesha kuleta hali ya utulivu. Nicotine ni kichocheo chenye nguvu sana kinachoongoza ama kinachoongezea wasiwasi kufikia kiwango cha juu. So, dada yangu, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, mahali popote uliopo, usikose kupata ushauri. Kwa mawasiliano, unaweza tuma ujumbe wako katika namba yetu pale katika page yetu ambayo ni 0718186617, na pia unaweza tuma barua pepe ama email katika pile ukurasa wetu imeonekana pale. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kutazama hii video. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare ndugu na jamaa na marafiki ili wapate kusaidika. Next time, see you.